Kwa majina naitwa Lea Jacobo, katibu wilaya ya Maswa, Chadema. Tumekata rufaa za wagombea waliokuwa wameinguliwa, wagombea 49, lakini rufaa zilizo watu waliorudishwa ni watu 16. Rufaa ambazo tumefeli ni rufaa 33. Kwa mantiki hiyo basi hakuna kitu tulichofanya, bado demokrasia inapokonywa, kwa sababu kama tumekata rufaa 49 halafu zinajibiwa rufaa 16, sijaona kitu tulichokuwa tunafanya, kwa sababu tumeshinda na watu wangu siku kama nne mfululizo tukiwa tunashinda katika ofisi ya katibu tawala kupeleka rufaa zetu, na rufaa leo tunakuja kupewa matokeo, matokeo tuliyopewa hayalizishi. Kwa hiyo ninachoona kama katibu wa wilaya ya Maswa, haki imepokonywa, hakuna haki inayotendeka. Kwa mantiki hiyo basi, tunaomba kama imeonekana upinzani haufai kuwa wagombea, basi kibaki chama kimoja, ili tujue kwamba chama kinachogombea ni CCM, kwa sababu CCM nao wana mapungufu. Kuna fomu tulizoziona za CCM, mtu amekosea, mtu amekosea kuandika jina, mtu amekosea kuandika nafasi anayoiomba, lakini watu wale hawakuenguliwa. Walioenguliwa ni wagombea wa Chadema tu ndio walioenguliwa. Kwa hiyo basi sisi kama Chadema, ni katibu wa wilaya ya Maswa, mimi ninaona hakuna uchaguzi, ni uchafuzi.
Naitwa Askofu Jilala, ni ofisa wa kanda ya Serengeti kwa uchaguzi na wagombea. Nimekuwepo katika wilaya ya Maswa takriban kwa muda wa siku 4-5 sasa nikifuatia hizi rufaa, na hapa nipo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Nianze kwa kusema Mheshimiwa Nchimbi, nimejiridhisha kwamba udhaifu ambao umejitokeza ulikuwa umepangwa na CCM, lakini nawasikitikia sana kwa sababu mmeamua kuwachonganisha wananchi na watendaji mliowapelekea kule chini. Vijana wenu hao watendaji wamegeuka kuwa mawakala wa moja kwa moja wa Chama cha Mapinduzi, lakini wamekuwa mawakala wa uhalifu na unyang'anyi mkubwa. Na mmejaribu kujionyesha kwamba ni watu wenye utu na mkaongeza siku 2 za rufaa, lakini ninachogundua ni kwamba mlikuwa mmetengeneza tatizo wenyewe, alafu mtafute mbinu za kulitatua tatizo wenyewe ili kwamba tuwaone ni watu wenye utu mkubwa. Na kamati yetu ya rufaa actually ilikuwa na watu, lakini kinachonisikitisha ni maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye alielekeza jana kwamba hakikisha rufaa nyingi hazijarudi, na ukweli hata kwa hizi ambazo zimerudi bado ninasema tutashinda.
Mimi kwa jina naitwa Mungo Dalali Kacheli, ni katibu wa jimbo la Maswa Mashariki. Tumejaribu kufuatilia kwenye hizi fomu, unakuta mtu alikuwa anaomba nafasi ya wenyekiti wa kitongoji mfano cha Marugara, unakuta rufaa imejibiwa inadai kwamba ina maana huyu mtu aliye nani anatakiwa aende kwenye kitongoji cha sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi wazo langu la kusema watu waliokuwa wanafuatilia hizi rufaa hawakuwa makini kama jinsi ambavyo tulitegemea. Kwa hiyo mimi itoshe tu kusema kwamba demokrasia kwa kweli kwenye vyama vya upinzani bado tunaendelea kuonewa na lazima tuendelee kuzungumza, kwa sababu toka tukija hapa tuna muda mrefu sana tuko hapa, lakini hakuna kitu ambacho mimi nimeona kwamba tulikuja hapa kwa ajili ya kudai haki. Kwa hiyo mimi itoshe kusema kwamba ndugu zanguni, yani vyama vya siasa vipewe haki sawa vyote, lakini kwa mambo niliyoyaona hapa mimi kwa kweli sijaridhika.
Vincent Madirisha Maduka, ni katibu mwenezi wa jimbo la Maswa Magharibi. Mimi hapa nilifika kwa ajili ya kukata rufaa, niliwekewa mapingamizi kwamba sikudhaminiwa na chama changu. Nilijaza fomu zote sita nikawasilisha kwa msimamizi zikiwa na muhuri wangu wa chama, lakini siku ya uteuzi nikaambiwa kwamba sijadhaminiwa na chama changu, swala ambalo liko kinyume kabisa na sheria za uchaguzi huu. Hivyo basi nimefika hapa ndani ya siku 4, niko hapa leo. Ni siku ya mwisho ya kutolewa matokeo yetu. Matokeo yangu ni mazuri. Naishukuru kamati kwa matokeo yangu binafsi ni mazuri.
Naitwa Makoe Rutaja James, lakini nimeshindwa kusema asante kwa ajili ya rufaa lililotoka kwa siku ya leo, maana mimi nilijiandikisha, lakini leo hii nimeambiwa sijajiandikisha, na nilitumia jina lingine ni Makoe Rutaja Saida, na hapo waliposema kuwa haya majina hayako, lakini nikaenda mahakamani nikaapa mbele za Mwenyezi Mungu na mahakama ikanithibitishia na ikapiga muhuri.
Lakini leo hii nimeshangaa, nimefika nimejielezea kwa mbona mimi nilienda mpaka mahakamani na nikaapa, mbona leo sijasomewa nani rufaa lwangu lwa kutoka mahakamani? Kitu ninachoambiwa hatuwezi kukuelewa na tukutambua.